Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba kila kitu. Rehma na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kwa mujibu wa Mathayo 9:13, napenda kumtakia rehema tena Bwana Yesu kama alivyotaka mwenyewe. Aidha, kupitia kitabu cha Luka 24:36 na kitabu cha Qur'ani 13:24, wapendwa watazamaji wangu, narudia tena kuwasalimu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi nyinyi nyote. Naam. Kwa majina ni Abdallah Yusufu Rua wa jijini Tanga. Leo kwa mara nyingine tena niko mbele yenu kwa ajili ya kuendeleza lile somo letu lenye anwani isemayo, Je, Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitumwa na Mungu? Kwa hivyo basi nawakaribisha kwenye chaneli yangu ya RUWA TV kwa ajili ya kuendelea na mafundisho yetu. Aidha, kwa wale wengine ambao hawajabahatika kuangalia somo la kwanza au sehemu ya kwanza, ningewaomba waende kwenye YouTube waandike maneno yafuatayo. Somo la kwanza, je, Muhammad alitumwa na Mungu? Kisha wasubscribe. Kwa kufanya hivyo wataweza kutufuatilia kila ambapo tunaweza kutoa mafundisho haya. Naam. Katika hali ya kuendelea, ndugu zangu katika imani, ningependa tuweze kukumbusha katika somo lililopita ambalo ni somo la kwanza au sehemu ya kwanza, kwa wale ambao walijaliwa kuangalia somo hilo na ambao pia hawakujaliwa pia tunaomba waendelee kufuatilia kwa ajili ya kujifunza somo zima. Tuliishia kwenye andiko la kitabu cha Ar-Rahiqul Maktum. Kitabu hiki cha Ar-Rahiqul Maktum tuliishia kwenye ukurasa wa 108. Ukurasa wa 108 ambapo tuliona Muhammad sallallahu alaihi wasallama alithibitisha kuwa kule pangoni aliyemtokea alikuwa ni malaika Jibrili alayhi salam. Video hiyo ya somo la kwanza ambayo ilitangulia iliruka kwenye mitandao ya kijamii na nilimtumia video hiyo Francis Ndacha, Daniel Mwankemwa, Ismaili Saidi, Chaka wa Musa, lakini mpaka leo hii ninavyoongea nina karibu wiki ya 4 sasa inaingia, hakuna hata kidume mmoja aliyejitokeza hadharani kuweza kuvunja hoja zangu. Hili ni jambo la kushukuru sana, kwa maana hoja zimewalemea, hoja zimewaingia, kwa hivyo wameshindwa kuvunja yale ambayo nimefundisha. Hivyo uongo wao nimeweza kuumbua kwa kutumia maandiko vibaya. Lakini sasa leo katika kuendelea sasa, wakati tunaendelea somo letu ndani ya hoja ile ya Muhammad, leo tutaanza na kitabu kifuatacho. Kitabu hiki kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Katika ule ukurasa wa 12, Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuna maneno pale ameyasema ambayo makafiri hao kina Ndacha walielewa vibaya. Sasa leo tutaanzia hapa, alafu tutafundisha na mengine ili kuweza kuwaelimisha waache uongo wao. Naam. Tukifungua ule ukurasa wa 12, Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuna maneno hapa anasema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani Na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Andiko hili makafiri wanapolisoma wanadai kwamba kule pangoni aliyemtokea Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuwa malaika bali alikuwa ni shetani. Huo ni uongo mkubwa, ni mafundisho ya uongo na kuto kuelewa maandiko, na insha Allah dhulma hii ya kuwaaminisha watu uovu wenu tunaendelea kuiumbua. Sasa basi, katika dhana hiyo ya kusema kwamba Muhammad katokewa na shetani, kupitia maelezo haya, labda mimi ningeweza leo kufundisha hili jambo tuweze kujua ukweli wake. Naam, tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 12:9 kwa 13:9 kwanza, hebu tuangalie Biblia inatuambia nini katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13:9 kwa wale wenye kuandika. Ufunuo wa Yohana 13:9, Biblia inasema mtu akiwa na sikio na asikie. Na kusudia kwamba yoyote mwenye sikio asikie kile ambacho nitakijibu hapa kupitia hoja za wale makafiri ambao baadhi yao nimeweza kuziandika hapa. Lakini kwa ambao walifuatilia ile somo la kwanza ama sehemu ile ya kwanza, wao nafikiri itakuwa hawana mashaka, kwa sababu ndani ya somo la kwanza kupitia kitabu cha Ar-Rahiqul Maktum ule ukurasa wake wa 104 mpaka 106, ambapo pale Tabar ibn Hisham, na kupitia kitabu hiki hiki cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe ule ukurasa wa 12, na kupitia kitabu cha Maisha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule ukurasa wake wa 17, na kupitia kitabu cha Rahiq al-Maktum ukurasa wa 100 mpaka 101, tayari kabisa hayo maelezo yalishatolewa majibu yaliyothibitisha kwamba kilichotangulia ndugu zangu ni Muhammad alipotoka kule pangoni alipeleka taarifa nzima kwa Hadija kwamba aliyemtokea alikuwa ni malaika Jibrili, na akamwambia tayari wewe umeshakuwa nabii. Kwa hiyo kilichotangulia ni Muhammad kutanguliza taarifa. Baada ya Hadija kupokea taarifa za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake ndiyo Muhammad akasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, kuniharibu akili yangu na kunizuga. Hakusema nilijihofia. Angesema nilijihofia ingelikuwa ni kule pangoni, lakini tayari alishatanguliza taarifa zile za kwamba ameshakuwa mtume. Wapi ambapo hapaeleweki ndugu zangu makafiri, mpaka mkatoka hadharani kwenda kuwafundisha watu uongo. Kwa hivyo mimi nafikiri sisi jukumu letu ni nyinyi kuweza kuwafundisha, si vinginevyo. Sasa tukirudi nyuma kwenye hoja ya msingi ni kwamba kauli iliyokuja Muhammad anasema najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Ni wakati huo sasa Muhammad yuko na Hadija anamuelezea kwamba nilishatokewa na Jibrili kule na nini. Hakusema nilijihofia. Baada ya hapo sasa Hadija ndio akamwambia furahi ndugu yangu, mimi naona umeshakuwa mtume, kutokana na maelezo ambayo Hadija ameshapokea kutoka kule kwa Muhammad yaliyopatikana kutoka kwa Jibrili. Kwa hivyo huo ndio ufafanuzi wa jambo hilo. Lakini pia sasa labda tujaribu kuwafundisha hawa makafiri lugha. Nafikiri shida ni lugha tu. Wenzetu wa Kristo hawa wa kazi yao ni kuchukua vitabu na nini, lakini lugha ndio ambayo inawasumbua. Hivi Ndacha, Mwalimu Ndacha, wewe unapotuambia sisi najihofia kusilimu, najihofia kusilimu, hebu tuambie itakuwa umeshasilimu? Najihofia kusilimu, tuambie itakuwa umeshasilimu? Kwa hivyo sasa kama kauli hiyo itakuwa hujaweza kusilimu, vipi unasema Muhammad ametokewa na shetani? Lugha, fundisheni watu ukweli ili waweze kujua mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tuangalie kitabu cha historia ya maisha ya Muhammad kinasema nini? Kwa wale ambao wana kitabu hiki cha historia ya Muhammad, Unakwenda sehemu ya maisha ya Muhammad baada ya utume, alipoandaliwa mtume kimafunzo. Alipoandaliwa mtume kimafunzo. Tuone hapa kitabu hiki kinasema hivi: maandalizi ya kimafunzo ni maandalizi yaliyompitia Mtume sallallahu alaihi wasallama pale alipoanza kuletewa wahyi na malaika Jibrili alayhi salam, sio na shetani. Kanunueni kitabu hiki kama hamna, mkiangalie. Kwa hivyo hoja zenu leo pia zimeendelea kufa kifo kibaya sana. Kitabu kinasema maandalizi ya kimafunzo ni maandalizi yaliyompitia Mtume sallallahu alaihi wasallama pale alipoanza kuletewa wahyi na malaika Jibrili alayhi salam. Maandalizi haya tunayapata katika Qur'ani, katika wahyi wa mwanzo mwanzo kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika surati Alaq, Qur'ani 96:1 mpaka 5, na katika surati Muzammil Qur'ani 73:1 mpaka 10, na katika surati Mudaththir Qur'ani 74:1 mpaka 7. Kwa hivyo msitudanganye wala kwenda kuwadanganya watu kwamba eti aliyemtokea Muhammad kule alikuwa ni shetani. Hapana, ni uongo mnafundisha. Mbona haya hamyasomi hadharani? Sasa tu labda kuna kitu kimoja ndugu zangu katika imani leo ningependa nikiweke wazi, kitaweza kutusaidia kujua kwamba mambo yakwenda kwa namna gani. Labda kwa pamoja leo ningependa tushirikiane, nitoe mafundisho nini maana ya shetani. Nini maana ya shetani? Kwa sababu watu wengi wakisikia shetani wajua tu ni jinyama la mapembe, labda jinyumba au jing'ombe au linini dude gani sijui, wanajua hivyo. Kwa hiyo wanakwenda kumpachika shetani yule sehemu ambayo yani kwa hisia zao wala haziingii na nini. Hebu leo kwa pamoja tujaribu kuangalia nini maana ya shetani. Kwa mujibu wa Biblia tunaposoma Ufunuo wa Yohana 12:9. Ufunuo wa Yohana 12:9, ngoja nithibitishe maana sipendi muda mwingi niongee kwa mdomo ikaonekana kana kwamba nazungumza maandiko ambayo nazungumza vitu ambavyo tofauti. Kitabu cha Yohana 12:9 inasema hivi: yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Maandiko haya yanatuthibitishia kwamba popote tunapoona neno shetani tujue ndio huyo Ibilisi. Sasa basi, kwa sisi Waislamu tunaposoma Qur'ani 15:26 mpaka 27 na tunaposoma Qur'ani 51:56 na tunaposoma Qur'ani 18:50 na tunaposoma Qur'ani 6:112, mjumuiko wa aya hizo kwa wale wenye kuandika, nazirudia tena: Qur'ani 15:26 mpaka 27, Qur'ani 51:56, Qur'ani 18:50 na Qur'ani 6:112. Ukijumuisha haya hizo, maana yake ni kwamba tunaona Mwenyezi Mungu aliwaumba majini kwa moto, akawaumba wanadamu kwa udongo. Lengo lilikuwa ni viumbe hao wamuabudu Mwenyezi Mungu. Akasema tena Mwenyezi Mungu akajalia mitihani kwa manabii, mashetani katika watu na mashetani katika majini. Akasema tena Mwenyezi Mungu, shetani ametokana na jini. Kwa muktadha wa aya hizi ambazo nimeweza kuzitoa hapo, ina maana kwamba shetani siyo kiumbe, bali shetani ni sifa tu itokanayo na kiumbe. Sababu kwenye maandiko yote Mungu hakusema kwamba nimeumba shetani, bali kupitia jini ndio amepatikana huyo shetani. Wala matirio ya shetani moja kwa moja hayakueleza ile matirio kwenye jini, yameelezwa. Kwa hiyo kutoka Kutoka katika aya hizi tunaona kwamba kupitia aya hizi kwamba shetani sio kiumbe, bali shetani ni sifa tu itokanayo na kiumbe. Sasa basi, imani hii ya kwamba shetani ametokana na majini, wenzetu wa Kristo kwao ni tofauti. Wao wanasema shetani hutokana na malaika walioasi, wale makerubi wale. Alafu wanakwenda kwenye hadithi fulani hivi wanatoatoa, njooni tuwafundishe hadithi. Si kila hadithi tu, njooni tuwaambie nini somo la hadithi, nini maana ya hadithi, nini ubora wa hadithi, nini ukweli wa hadithi na ushahidi wake. Kwa hivyo huko sitaki kwenda sana kwa sababu ya muda, labda wakitaka kuleta hoja hizo nitazifanyia upasuaji. Lakini wao wanasema shetani anatokana na malaika walioasi. Wakati wakisema hayo sasa, kuna bwana mmoja yeye rafiki yangu huyu Chaka wa Musa, Mwalimu Chaka wa Musa, jamaa yangu huyu alijaribu kutoa video yake moja ya uongo, akajichanganya kupitia video hiyo. Video yake hiyo ina kichwa cha habari kinachosema, Je, asili ya Ibilisi kwa mujibu wa Uislamu ni malaika au jini? Hiyo video yake inasema hivyo. Je, asili ya Ibilisi kwa mujibu wa Waislamu ni malaika au jini? Katika video hiyo sasa alitumia kitabu cha Qur'ani kujaribu kuhalalisha uongo wake kwamba eti shetani anatokana na malaika, lakini sasa neno malaika walioasi hakulipata. Mwana mtihani huo hakulipata. Kwa hiyo alijaribu kuhalalisha tu hivyo anavyotaka yeye. Akatumia maandiko yafuatayo katika kujenga hoja zake ambazo mtapata majibu yake baadaye kwamba alidalia gari kwa mbele likamgonga bila kujijua. Alitumia andiko la Qur'ani 2:30 mpaka 34. Akatumia tena andiko la Qur'ani 7:10 mpaka 18. Akatumia tena andiko la Qur'ani 15:26 mpaka 27. Akatumia tena andiko la Qur'ani 20:115 mpaka 120. Akatumia tena andiko la Qur'ani 38:71 mpaka 78. Na akatumia tena andiko la Qur'ani 18:50. Hayo ndiyo maandiko ambayo yeye alijaribu kuyatumia katika kutengeneza hoja hiyo. Alafu cha ajabu sasa, huyu jamaa yangu alipokuwa akitumia yale maandiko sasa, ilikuwa anasoma ile Qur'ani alafu anajidai anagunaguna yani kutaka kuwaaminisha watu kisaikolojia kwamba kile anachokifundisha ni cha ukweli. Ile kugunaguna ni kuwashawishi kwamba ana masikitiko makubwa na aliyoyakuta. Alafu wale Wakristo wenzake ambao kawapanga sasa wanampigia simu na kumtumia message kumpongeza, hongera so daktari mwalimu, ni kweli. Mngejua kwamba watu pale ni njaa tu, wanatafuta pesa tu na ni waongo wakubwa. Sasa fuataneni na hili somo, mtajua uongo uko wapi kwa jamaa yenu eh? Sasa basi kwenye video yake hiyo kuna vijihoja alivijenga, akajenga hoja ambavyo hoja zile sasa wala hakuzitolea aya, yani alitoa tu kichwani mwake, lakini anavyokuja ndivyo ninavyompokea. Alitoa hoja hii kama ifuatayo. Anasema kumbe Allah alishauriana na malaika walioasi. Ametoa kichwani kwake ya kutoa andiko. Kumbe Allah alishauriana na malaika walioasi, katoa kichwani, hakutoa andiko. Lakini kwa sababu sisi ni walimu wa maandiko, tunamjibu kupitia Qur'ani 2:30 ambayo aliitoa mwenyewe. 2:30 Qur'ani ambayo hatukumtuma aitoe hiyo aya, labda alikuwa hakuielewa vizuri.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'ani 2:30 inasema kama ifuatavyo: na pale Mola wako mlezi alipowaambia malaika, mimi nitamweka katika ardhi khalifa. Jamani, kuna kushauriana hapa? Wache uongo wenu ukifundisha bwana. Na pale Mola wako mlezi alipowaambia malaika, ni Mwenyezi Mungu ndiyo kasema. Kuna ushauri hapa? Fundisheni watu ukweli bwana. Lakini sasa hakuishia hapo, akajenga tena, kuna kijihoja bii hapa, akauliza hawa malaika hawa walijuaje kuwa huyo binadamu atamwaga damu? Yaani hilo swali kaliuliza, hakulitoa kwenye maandiko kabisa, lakini kauliza kupitia akili yake na kichwa chake. Hawa malaika walijuaje kwamba huyo binadamu atamwaga damu? Tunaendelea kumpokea anavyokuja, tumsikitikie tu. Sasa hebu tuangalie Qur'ani 2:30 hiyo hiyo, ufafanuzi wa Ibn Kathiri. Tumwachie Ibn Kathiri amjibu huyu kafiri kwa maswali yake ambayo hayana hoja, yeye anayatoa tu kutoka kwenye kichwa chake. Haya, Ibn Kathiri, tunasoma ile juzu ya kwanza, ufafanuzi wa Ibn Kathiri, Qur'ani 2:30. 2:30 Qur'ani Ibn Kathiri. Ngoja tutafute hapa kwa sababu natumia simu. Tutafute hapa kwenye simu tafsiri ya Ibn Kathiri. Anataka kujua kwamba hawa malaika hawa walijuaje kwamba huyo binadamu akija atamwaga damu. Sasa sikiza majibu yako sasa Ibn Kathiri anavyokujibu wewe. Sikiza Ibn Kathiri anavyokupa majibu yako sasa. Ibn Kathiri, tutazamiana kidogo, natumia simu kufungua hiyo masahafu, kwa hivyo inachukua muda kidogo, tuvumiliane, lakini tuweze kumjibu huyu kafiri siku nyingine asiweze kurudia tena maswali ya ambayo hayana msingi wowote kama ya namna hiyo. Ya tu. Sawa kabisa. Haya, Qur'ani 2:30 ufafanuzi wa Ibn Kathiri. Hii hapa sasa tumeipata sasa. Rotate simu. Sasa anasema hivi, utawaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu. Andiko ndio limesema hivyo. Ibn Kathiri anasema malaika walikuwa na maana kuwa aina hii ya viumbe walikuwa wanafanya uharibifu walioutaja. Malaika walijua ukweli huu kwa mujibu wa uelewa wao wa maumbile ya binadamu, kwani Allah Taala alishasema kuwa atamuumba binadamu kutokana na udongo utokanao na matope meusi yaliyovunda. Au malaika walijua ukweli huu kutokana na neno khalifa ambalo pia lina maana ya mtu anayehukumu migogoro inayotokea kati ya watu. Umeridhika Chaka wa Musa? Sasa hayo ndio majibu yako. Uelewa wa malaika kwa tafsiri ya neno khalifa, ndiyo maana wakauliza lile swali. Siku nyingine ukitoa mambo yako ya mdomo haya kasome kwanza. Lakini sasa kuna kijiswali si akauliza akasema, kumbe amri ilitolewa na malaika siyo jini. Ilikuwaje Allah amlani Ibilisi? Kumbe amri ilitolewa kwa malaika na siyo jini. Katika video hiyo ilikuwaje Allah amlani Ibilisi? Tukupongeze sana. Kwanza kwa swali hilo umekiri kwamba kuna malaika alafu kuna jini, alafu kuna Ibilisi. Asante sana. Siku nyingine ukileta swali liweke vizuri. Lakini sasa labda tu tuangalie ile andiko ambalo alilitoa Qur'ani 2:34, 2:34 Qur'ani, tuangalie ili swali lake aliloliuliza, tuone kwamba Ibn Kathiri amelieleza kwa namna gani. Inasema hivi, hii hapa. Naam. Anasema Ibn Kathiri, anasema hivi, Ibn Kathir hii hapa. Haya. Anasema hapa Ibn Kathir, inasema hivi: na tumewaambia malaika msujudieni Adamu, wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi alikataa na akajivuna na akawa katika makafiri. Kutukuzwa Adamu alayhi salam kwa kusujudiwa na malaika. Aya hii inaeleza heshima kubwa ya Adamu alayhi salam aliyopewa na Allah Taala, na Allah Taala akawakumbusha watoto wa Adamu alayhi salam juu ya ukweli huo. Allah Taala aliwataka malaika wasujudu mbele ya Adamu alayhi salam, kama aya hii na hadithi nyingine zinavyothibitisha. Mojawapo ya hadithi inayohusu maombezi hayo tumeijadili. Kuna hadithi inayohusu maombi ya Musa alayhi salam: ewe Bwana wangu, nioneshe Adam ambaye alisababisha sisi na yeye kutolewa peponi. Musa alayhi salam alipokutana na Adam alayhi salam alimwambia, wewe ndiye Adam ambaye Allah Taala alikuumba kwa mikono yake, akakupulizia uhai na akawaamrisha malaika wakusujudie. Anaendelea Ibn Kathiri anasema Iblis kuingia miongoni mwa walioamrishwa kumsujudia Adam alayhi salam hakuwa malaika. Kasome tafadhali 2:30 Qur'ani, fafanuzi ya Ibn Kathiri. Heading yake inasema Iblis kuingia miongoni mwa walioamriwa kumsujudia Adam alayhi salam na hakuwa malaika. Pole chaka wa Musa. Inaendelea hadithi inasema, fafanuzi inasema Allah Taala alipowaamrisha malaika wamsujudie Adam alayhi salam, Iblis alijumuishwa katika amri hii. Sio malaika baba. Iblis alijumuishwa katika amri hii, japokuwa Ibilisi hakuwa malaika, ila alishabihiana nao katika kuiga tabia na vitendo vyao malaika. Na hii ndiyo sababu ya kuhusishwa katika amri ya malaika ya kumsujudia Adamu alayhi salam. Shetani alikosolewa kwa kutotii amri ile, kama tunavyoieleza kwa urefu Allah Taala akipenda tutakapotaja kauli ya Allah Taala. Sasa ukiwa hukusoma usikurupukie maandiko kaka Chaka wa Musa na Wakristo wenzako. Sasa basi, kitu ambacho mpaka sasa hivi hapa ambacho mimi kinanifanya mpaka nipate kama vile mashaka na hawa makafiri wa Kikristo, hasa huyu Chaka wa Musa. Imefikia mahali yeye analalamika kuhusu Ibilisi. Sasa hebu tumuulize Ibilisi mwenyewe. Ewe Ibilisi, huyu kafiri Chaka wa Musa analalamika, anasema wewe umeonewa katika kule kulaaniwa. Hebu tujibu wewe Ibilisi, unasemaje? 7:12 Qur'ani. Najua huyu jamaa bwana kwenye video yake alijimaliza, na inshallah ndio tutafundisha hapo kuhusu shetani. Muwe makini wafuatiliaji wangu muweze kujua somo zima namna linavyokwenda. 7:12 Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha? Mungu anamuuliza Ibilisi.
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, umeniumba kwa moto naye umemuumba kwa udongo. 15 32 33 Qur'ani. 15 32 33 Qur'ani. Chaka wa Musa, wewe hujasoma bana. Waambie jamaa zako uliwapanga kupigie simu na uongo wako. Naam. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Ibilisi, una nini hata hukuwa pamoja na walio sujudu? Akasema, haiwi mimi nimsujudie mtu uliyemuumba kwa udongo unaotoa sauti unaotokana na matope yenye sura. Sasa hebu tuambie, Ibilisi mwenyewe anajibu hivi, wewe wasema kaonewa. Sasa itakuwa ni balaa tena hiyo. Yaani Ibilisi mwenyewe anajibu majibu haya, wewe walalamika kwamba kaonewa. Hiyo video yako kaka ilikuumbua wewe kujua tu. Sasa basi, labda niseme huyu Chaka wa Musa na Wakristo wenzake sio ajabu sana kumtetea Ibilisi. Wana haki kabisa kwa mujibu wa imani yao kumtetea Ibilisi, kwa sababu kupitia Ibilisi shetani Yesu alisulubiwa, wao wakapata ukombozi. Haya, na wamtetee. Sasa kama mtu kutoka hadharani anamtetea Ibilisi shetani mbele ya video ya halaiki ya watu, na watu wasiokuwa na elimu wanampigia simu na kumpongeza bila kufikiria kwamba anafundisha uongo. Ha? Msiba mkubwa sana mpaka inafikia mahali kwamba mtu kumtetea Ibilisi, lakini kwa sababu kupitia yeye shetani Ibilisi Yesu alisulubiwa kwa mujibu wa imani yao, wao wakapata ukombozi. Haya, na wamtetee. Lakini pia sasa kupitia kitabu cha Marko 3:11 12 na Matendo ya Mitume 9:1 mpaka 5 na Wakorinto wa pili 11:14 mpaka 15, tunaona kwamba hapa sasa vile vile Wakristo wanayo haki ya kumtetea Ibilisi kwa sababu Ibilisi ndio alimuita Yesu mwana wa Mungu na mambo mengine. Kwa hivyo sasa nafikiri pengine wao wanaona sababu wanazo nyingi sana za kumtetea huyo shetani. Sasa basi, baada ya Chaka wa Musa kututhibitishia kupitia video hiyo yenye kichwa cha habari kinachosema je, asili ya Ibilisi kwa mujibu wa Uislamu ni malaika au jini? Baada ya kututhibitishia kwamba Ibilisi shetani ametokana na jini, tunasema kwamba tunamshukuru sana, na bila woga wala aibu, eti alitoa andiko la Qur'ani 18:50. Si hatukutuma ulisome, hatuliachi baba. Hatukutuma ulitoe hilo andiko, hatuliachi. Alitoa andiko la Qur'ani 18:50, yani bila kujua kwamba anadadia gari kwa mbele linaweza likamgonga mwenyewe. Ili hapa andiko anasema katoa yeye mwenyewe Chaka wa Musa hii. Na tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, walipomsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini. Sasa umetoa wapi malaika wewe kwenye Qur'ani? Umetoa wapi malaika kwenye Qur'ani? Sasa basi, labda sasa kuna kitu kimoja hapa nimuongezee, nimpe homework, kitu ambacho ilikuwa hana. Naomba nimuongezee tu ili siku nyingine akae ajifunze na angalie vizuri. Ukisoma Qur'ani 2:30 vizuri, ule ufafanuzi wa Ibn Kathir ambao unapatikana juzuu ya kwanza, hebu kuna maelezo pale yapo kwenye lile andiko, hebu tuyaangalie vizuri kabisa, alafu muone imetuambia nini Qur'ani. Ufafanuzi wa Ibn Kathiri hii hapa, sawa kabisa, 205, sawa. Haya, inasema hivi: tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi, alikataa akajivuna na akawa katika makafiri. Kutukuzwa Adamu tulishasoma. Ibilisi kuingia miongoni mwa walioasi Amriwa kusujudia Adamu, tulishasoma. Sasa inaendelea hapa chini, inasema kama ifuatavyo: isipokuwa Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Hivyo Muhammad bin Ishaq rahmatullahi ta'ala alaihi ameandika kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu alisema kabla ya kumuasi Mwenyezi Mungu Ibilisi alikuwa ni malaika. Kabla ya kumuasi alikuwa ni malaika na alikuwa anaitwa Azazil. Alikuwa miongoni mwa wakazi wa dunia na alikuwa mmoja wa cha Mungu sana. Alikuwa na elimu nzuri, alikuwa miongoni mwa malaika. Ukweli huu ulimfanya awe na kiburi. Ibilisi alitokana na nasaba ya kijini. Kwa hivyo aliitwa malaika kwa sababu ya kushabihiana, lakini hadithi yasema Ibilisi alitokana na nasaba ya kijini na ndiyo akaitwa Azazil. Ufafanuzi wa Ibn Kathiri nenda kausome. Je, Biblia inatambua Azazil? Mambo ya Walawi 16:8 Imprimatur. Atukutuma bwana Chaka wa Musa wewe ufakamie vitabu. Haya, hii Biblia tunafungua Mambo ya Walawi 16:8. Tunaangalia Qur'ani inasema Ibilisi alikuwa akiitwa Azazil. Je, Biblia inatambua hilo jambo? Tuangalie maandiko yanasemaje ndani ya Biblia. Mambo ya Walawi ya Naam, inasema hivi: Azazil ni jina la jini mbaya. Tumswalie Mtume. Azazil ni jina la jini mbaya. Kwa hivyo Biblia yenyewe pia imetuthibitishia kwamba Azazili ni shetani, jini mbaya, na ametokana na majini, sio malaika. Siku nyingine usikurupukie mada wewe Chaka wa Musa. Lakini sasa basi, kwenye video yake hiyo, huyo Chaka wa Musa alikataa vitabu vya mashehe, alikataa vitabu vya wanazuoni, akasema anaomba aya ndani ya Qur'ani, wapi malaika wameumbwa kwa nuru. Huo ni msiba. Yaani anataka Qur'ani imjibu anavyotaka yeye, aipeleke Qur'ani anavyotaka yeye. Akumbuke kwamba Chaka wa Musa alitumia Qur'ani hiyo hiyo kuongopa, kutaka kuthibitisha kwamba Ibilisi ametokana na malaika. Sasa angekuwa mkweli, engeifuata Qur'ani hiyo hiyo inamuelekeza nini? 4:59 Qur'ani. Nampa Qur'ani alafu namchapa kwenye Bible alafu namfundisha. 4:59 Qur'ani. Naam. Qur'ani 4:59 inasema kama ifuatavyo. Chaka wa Musa ameyakanyaga. Naam, inasema hivi. 59 inasema hivi: enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye madaraka katika nyinyi, na mkizozana katika jambo basi lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume, ikiwa mnamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hayo ndiyo bora zaidi na ndiyo yenye mwisho mwema. Hiyo ni Qur'ani. Na kuchapa kwenye Biblia sasa 13:17 Waibrania. Waibrania 13:17. Naam. Inasema hivi, andiko linasema hivi: watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Watiini wenye kuwaongoza. Qur'ani 4:69.
4:69 Qur'ani inasema kama ifuatavyo. 4:69. Yaani wewe ulitumia Qur'ani hii alafu unaruka. Kama wewe ulikuwa ni mkweli usingeitumia basi. Sikiza anavyokuelekeza Qur'ani. 4:69 inasema hivi: na waje kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, hao wa pamoja na wale waliowaneemesha Mwenyezi Mungu miongoni mwa manabii na masadiki na mashahidi na watu wema, na uzuri ulioje kuwa pamoja na watu hao. 35:28 Qur'ani. Haya maandiko nawapa ili nyinyi wa Kristo na hao walimu wa uongo kina Chaka wa Musa wakifundisha masomo muweze kuyafuatilia jamani, wasiwaburuze mnavyotaka nyinyi, wanavyotaka wao. Haya, andiko nasema kwenye mstari wa 38 kupitia Qur'an 35. Naam, andiko linasema 28 linasema kama ifuatavyo. Na katika watu na wanyama na mifugo pia rangi zao zinahitilafiana. Kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu, kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu miongoni mwao waja wake ni wanazuoni. Hii ni Qur'ani. Tatuambia kwamba wanaomcha Mungu ni wanazuoni. Chaka wa Musa unatoka hadharani unakataa vitabu vya wanazuoni. Sasa ili kuthibitisha uongo wako, kuna hoja hapa nitaiweka. Makafiri wote akiwemo Ndacha, Danieli Mwankemwa, Ismail Said na Chaka wa Musa na makafiri wote wenzao wanatumia Qur'ani 4:79. Wanasema kwamba Hadija na Waraka bin Naufal ndio waliompa Mtume Muhammad. Swali langu, je, katika aya ile ya Qur'ani liko jina la Hadija na Waraka pale? Si mnahama mnakwenda kwenye vitabu vya wanazuoni kwenda kuangalia kule afu mkaelewa vibaya? Iweje katika hilo muhame kwenda vitabu vya wanazuoni na katika hili mkatae kufuata vitabu vya wanazuoni? Acheni mafundisho ya uongo. Kwa hivyo andiko linasema kwamba wacha Mungu ni wanazuoni. Kwa hiyo katika video hiyo kaka yangu, kama ulikuwa umetegemea kwamba labda kuna kichaka ambacho umejifichia, nimekifyeka kichaka hicho. Sasa tu basi, sasa Mungu akaenda akamuumbua Chaka wa Musa ndani ya video yake ile, kama unaiangalia vizuri, alikataa vitabu vya wanazuoni akajichanganya, akaenda kutoa kitabu cha Abdallah Saleh Farisi, Maisha ya Muhammad, ukurasa wa 31. Akasema majini na mashetani wana asili moja. Asante sana Chaka wa Musa. Ila sasa Qur'ani 61:8, hata makafiri jamani, mkijaribu kuupoteza Uislamu hamwezi. Walianza watu zamani huko, jiulizeni, unaenea au unapungua? Njaa, njaa, msisemee njaa. Lakini pia katika kuendelea hao jamaa kwenye mahubiri yao, walimu wa Kikristo makafiri na wenzao kwenye mahubiri yao katika kutumia vitabu vya wanazuoni, kuna kitabu kinaitwa Upanga Mkali, ukurasa wa 22 wanaotumia sana kwamba Muhammad aliitwa na mhitaji wa majini. Mnatumiaje vitabu hivi alafu mnakataa na upande mwingine? Sasa kupitia kitabu hicho hicho cha Upanga Mkali wanachokitumia, kitabu hicho hicho cha Upanga Mkali ambacho wanakitumia leo, na wachapa nacho kitabu hicho hicho. Kiko wapi hapa, ili niwe sizungumzi jambo kwa kubahatisha. Jamaa watumia kitabu hiki Upanga Mkali, wanatumia ukurasa ule wa 22 jamani. Tena wanajenga hoja hapa kwamba Muhammad alikwenda kwa muhitaji wa majini. Sasa Kupitia kitabu hiki hiki mimi namalizana nao, ukurasa wake wa 23 inasema hivi: Aisha radhiallahu anha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema malaika wameumbwa kwa nuru, malaika wameumbwa kwa nuru, majini wameumbwa kwa ulimi wa moto, na Adamu ameumbwa namna mlivyosifiwa. Hatukuwatuma mtumie kitabu hiki. Majibu ya hayo yako mengi kwenye vitabu, lakini sasa napita humu humu. Sasa basi kupitia kusafisha mazingira huku jamani, Chaka wa Musa tunamshukuru sana kupitia video ile kwa kufundisha umma kwamba Ibilisi shetani ametokana na jini. Tunamshukuru sana, ametusaidia. Sasa tu kuna kitu cha kumuongezea Chaka wa Musa na makafiri wenzake wote ambao wanatusikiliza hapa. Uislamu sio kitu cha kuweza kukivamia, una taratibu zake ndugu zangu. Uislamu ni mpana sana, mpaka ujikite kwenye kusoma sana ndio utaweza kuelewa. Kuna elimu angelikuwa yeye yuko nayo, wala asingehangaika naye maswala. Katika elimu ya nahau, tunaposema nahau, kuna nahau mifano na nahau elimu. Sasa katika elimu ya nahau kuna kitu kinaitwa istithna. Chaka, unaijua hiyo elimu? Maana ingelikuwa unaijua usinge hata ileta ile mada yako. Kuna kitu kinaitwa istithna. Sasa istithna hii maana yake, sasa istithna maana yake ni kukitoa kitu kilichopo kwenye umoja, kukitoa katika ule umoja. Istithna maana yake ni kukitoa kitu kilichopo kwenye umoja katika ule umoja, sio kutoa labda kwa kutupa, hapana. Kwa mfano, labda nimekuja na kundi la ng'ombe hapa, ng'ombe 30. Wale ng'ombe 30 ni umoja, wote ni ng'ombe. Nikamtoa ng'ombe mmoja. Lakini sasa vile vile hiyo istithna yenyewe sasa imegawanyika kwenye sehemu mbili. Kuna istithna muttasil na kuna istithna munqati. Istithna muttasil ni kukitoa kitu kilichopo kwenye umoja chenye asili moja. Kwa mfano, nimekuja na kundi la ng'ombe, alafu nikamtoa ng'ombe yule nikamweka kando, nimetoa kitu chenye asili moja kwenye umoja. Hiyo inaitwa kinahau ni istithna muttasil. Alafu kuna istithna munqati, ni kukitoa kitu chenye katika umoja chenye asili tofauti. Kwa mfano, amekuja mchungaji hapa na kundi la ng'ombe 15 na mbwa mmoja, lakini wote wamekuja kwa pamoja. Baadaye akamtoa yule mbwa akamweka kando. Ni istithna munqati, kukitoa kitu katika umoja chenye asili tofauti. Sasa kwenye aya zote ambazo alizitumia Chaka wa Musa, dalili na ushahidi zimeonyesha kwamba Iblis alikuwa ni istithna munqati, alikuwa kwenye lile kundi pale kwenye amri ya pamoja, lakini kiasili hakuwa malaika. Angesoma elimu ya nahau asingepata tabu. Uislamu huu ni mpana, msije mkakurupuka, mtapoteza muda, mtajisumbua bure ndugu zangu, eh? Sasa basi, jambo jingine, kwa kuwa haya malalamiko ya shetani yamekuwa ni mengi tu, labda nifundishe kitu kimoja chingine. Tuanze na wakati wa Adamu. Wakati wa Nabii Adamu alayhi salam, tukisoma andiko la Mwanzo 3:1 mpaka 19 kwa wale wenye kuandika, Ibilisi alikuwepo na akafanya majaribu. Wakati huo Muhammad hayupo. Wakati wa Musa, tukisoma andiko la Kumbukumbu ya Torati 32:17 na kitabu cha Mambo ya Walawi 16 mpaka 7:10, Ibilisi alikuwepo akafanya majaribu, Muhammad hapo hayupo. Wakati wa Daudi alayhi salam, tukisoma Kumbukumbu la Torati, tukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:1 na Mambo ya Nyakati wa Pili 18:18 mpaka 22, Ibilisi alikuwepo akafanya majaribu, Muhammad yapo hajafika. Wakati wa Yesu tukisoma Mathayo 4:1 mpaka 11, tukisoma Mathayo 8:28 mpaka 34 kwa wenye kuandika, tukisoma Mathayo 18, Mathayo 12:43 na 45, Marko 3:11 12, Ibilisi alikuwepo akafanya majaribu, Muhammad hajafika. Kwa wanafunzi wa Yesu tukisoma Mathayo 16:22 mpaka 23, tukisoma Luka 10:17 mpaka 20 na tukisoma Yohana 6:70, Ibilisi alikuwepo na akafanya majaribu, Muhammad hajafika. Wakati wa Paulo, Mtume Paulo, ukisoma Wakorintho wa pili ile 12:7, ukija ukasoma tena Wathesalonike wa kwanza 1:20, nini Timotheo wa kwanza 1:20 na Wathesalonike ule wa kwanza 2:18. Wakati wa Paulo Ibilisi alikuwepo akafanya majaribu. Jamani, Muhammad hapo hajafika. Si hivyo tu, maagizo ya Yesu yenyewe ukiangalia kupitia Mwanzo 1:24 25, Ufunuo wa Yohana 12:9, Ufunuo wa Yohana 20:2 na Marko 16:15. Shetani ndani Yesu anatoa pia maagizo kwamba injili zile vikahubiriwe maeneo mbalimbali wakiwemo hao viumbe wa namna hiyo. Si hivyo tu, ukiangalia kitabu cha Ayubu 1:6 mpaka 12, Ayubu 2:1 mpaka 10, Mambo ya Nyakati wa Pili 18:14 22, Mungu wa Biblia anapanga njama na Ibilisi kwenda kuwadhuru viumbe vyake. Jamani, haya yote niliyoyatoa, shetani yupo amefanya majaribu, Muhammad hajafika. Mathayo 7:1 mpaka 5. Mathayo 7:1 mpaka 5. Mathayo 1:7 mpaka 5 inasema, Mathayo 7:1 mpaka 5 inasema ifuatavyo: Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kukitoa kile kibanzi katika jicho lako. Huo ni mstari wa 5. Kabla ya kutoa kuzungumza aibu ya mwenzako, anza na ya kwako kwanza, mnafiki wewe. Hayo ni maelezo ya Bwana Yesu bila kupepasa macho. Anasema kwamba kabla ya kutoa aibu za wenzako, anza kwanza na aibu zako. Alafu pia kuna kitabu kimoja hapa, bila shaka itakuwa nimekiacha nyumbani, lakini kwa sababu kiko kichwani nitakinukuu. Ile inakuwa ni katika zile hadithi muktara, hadithi 130 zile, ukurasa wa 3 hadithi namba 9 inasema, idha aradta an tadhkura ghuyuba ghairik fadhkur ghuyuba nafsik. Yaani ukitaka kutoa aibu ya mwenzako, angalia kwanza ya kwako. Kama ninyi wa kweli mnamshutumu Muhammad kupitia shetani na mnawashutumu Waislamu kuhusu shetani, kwa nini msijishutumu wenyewe kwa kuwa shetani alikuwepo kabla ya Muhammad na Waislamu? Huo ni unafiki. Ndio Yesu hapa amesema, mnafiki wewe, anzeni kwanza na kwenu. Sasa basi, kupitia Qur'ani 6:112, kupitia Mathayo 16:22 mpaka 23 na kupitia Yohana 6:70, ambapo pale Yesu alisema sikuwachagua na mmoja wenu ni shetani, kwamba Yesu anasema alichagua wanafunzi wake na mmoja wako akiwa ni shetani. Tunaona kwamba wale wachaguliwa walikuwa ni viumbe, ni watu kama sisi, lakini kwa nini wameitwa shetani? Kutokana na sifa zao, tabia zao. Kwa hiyo kwa muktadha huo, shetani ni sifa tu inayotokana na kiumbe. Sasa basi, kuanzia leo, hata ikiambiwa oh, Muhammad ya shetani, sio kama ni mtu kama ni ng'ombe, yale mambo hivi yanayodhaniwa, lakini shetani alikuwepo kabla. Kwa nini msije mkaanza na huko? Kwa hivyo sasa mimi niseme ifikie mahala tuhuma nyingine wao tunazipeleka zijikite kwenye mambo ya msingi. Tumeona kwamba shetani ni sifa tu itokanayo na kiumbe, na kamwe Kusema kwamba Muhammad ana shetani au Waislamu wana shetani si mantiki ya msingi, sababu hizo hali zilikuwepo. Nimetaja zama za manabii wote kuanzia Adam mpaka Yesu mpaka Paul mpaka wanafunzi. Nikimalizia somo hili la pili sasa, au sehemu ya pili, kwa mujibu wa hoja ya msingi ambayo Muhammad amesema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizugaa. Ukweli ni kwamba maneno hayo Muhammad aliyasema baada ya Muhammad kupata utume, na aliposema najihofia, aliwahofia viumbe wenye sifa kama nilizozitaja, kama vile wakatili kina Yuda Iskarioti, ndiyo aliwahofia. Kwa hivyo andiko hilo halihusiani kabisa kwa ushahidi huo kwamba aliyemtokea kule Muhammad alikuwa ni shetani. Nadhani nimethibitisha kwa maandiko na nimetoa uongo wa chaka wa Musa. Watakaonifuatilia wanifuatilie vizuri na waangalie ile video yake, wataona alichokifundisha na haya ambayo mimi nimeyafafanua. Wapendwa watazamaji wangu wa chaneli yangu ya RUWA TV, na wakumbusha mada yetu ilikuwa ni je, Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitumwa na Mungu? Somo la pili au sehemu ya pili leo imeishia hapa. Tukutane tena katika somo la tatu au sehemu ya tatu, ambapo tutajadili mada yenye kusema Muhammad ametokewa na shetani na kumpa wahai, na Waislamu wanaamini ndani ya Qur'ani kuna aya za shetani. Mada inayofuata ina anwani ifuatayo yenye hoja za Wakristo: Muhammad ametokewa na shetani na kumpa wahai, na Waislamu wanaamini kwamba ndani ya Qur'ani kuna aya za shetani. Hoja hiyo imejengwa kupitia kitabu cha Upanga Mkali ukurasa wa 22 na Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 1422. Nitajibu hoja hizo na nyinginezo zote insha Allah. Kwa maelezo haya na waomba tufuatane na mada hizi, mtakuja kupata ukweli na hamtapotoshwa na kafiri yoyote, na hata wao Wakristo watajua kwamba walimu wao kinachowasumbua ni njaa tu. Maana njaa tu, kama si njaa mtu asingetoka hadharani kuweza kuhubiria watu uongo wakati maandiko yako wazi. Kwa mujibu wa Korinto wa kwanza 9:14, Paulo anasema naye Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubiriwe Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Njaa baba, ndacha ni njaa ndio inamsumbua, kwa sababu wanaoyasema yote ndiyo haya ambayo nimeweka ukweli hapa. Waje wavunje hizi hoja zangu na wapite humu nilipopita, kama wao ni vidume. Kila andiko nililolitoa walipitie kama wataweza. Video ya kwanza mpaka leo hawajaeleza chochote kile. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum.